KUISHI NA MWANAUME ni mahesabu. 2 ongeza 2, 4, 4. 2. Fanya tu mahesabu. Ndio maana mama, ukijua kufanya mahesabu utakula kila kitu kwa mume wako. Unajua kabisa muda wa kuomba hela na huu muda sio wa kuomba. Unafanya mahesabu pai mara nini, hii ukitoa, hii ndogo inahitaji kukopa. Oh, subiri kwanza. Unaacha. Ulikuwa unasema nini? Ah, hapana. Hamna shida. Tuache tu. Ah, sema hapana. Unajua hayuko sawa. Siku ukiona mahesabu yamekubali, anaanza kuropoka ropoka, ndo tumbukiza hapo. Ndio maana niliwaambia siku moja, falsafa ya kuishi mwanaume, ukiona leo yuko vizuri, unamuomba hela nakupa. Usiombe za siku hiyo. Omba na za kesho na za kesho kutwa ili akupe mapema. Kusudi uko mbele akibadilika ulishakuwa na bajeti ya kutosha. Yaani ukiona siku mumeenda pale Walmart sijui wapi kununua vitu, siku hiyo anasema chagua tuchukue nini? He, hapo ndio nyakuraga vikubwa vikubwa weka, nyakuraga vinini weka. Nyakuraga kabisa, useme haya mafuta kuna wakati tutakuta yameisha. Nyakuraga tena weka. Useme hey, hizi sabuni watu wanagombaniaga sana. Beba, ndio beba, sema hey, beba, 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 beba. Beba mpaka kale katoroli kawe kamejaa, unasema subiri nikabebe kengine, beba, maana yuko vizuri siku hiyo. Ndio siku hiyo nyakuraga magauni, leta shusha na hilo na viatu hivi maana yuko vizuri. Hata punch kadi yake pa anatoka na cheka cheka. Siku nyingine anamwambia hatuna hela, anamwambia nilinyangura vingi wewe, acha tu. Wamama, haleluya. Kwa hiyo utampata wapi mtu ambaye hana mapungufu? Utapata wapi? Wote wako na shida, wote wako na mapungufu ambayo yanapaswa yavumiliwe. Kwa hiyo uwe na moyo wa msamaha, na watu wengine wasamehe hata kama hataki kuomba msamaha. Ngoja niwaambie.